Safi brother, namshukuru Mungu kwa kweli, sawa kabisa.
Mambo yanaendaje? Maisha yako sawa? Bana, mimi nimefurahi sana kwa kukutana na wewe.
Hata mimi nimefurahi.
Siku hizi wa Tanzania mnajali sana kutii muda kuliko kutii pesa.
Naam, sawa sawa.
Hiyo inatokana na nini?
Ah, kwa kweli mambo yamebadilika sana sasa hizi. Mfano teknolojia pia imetubadilisha sana.
Asante.
Ndio maana tumemwona sisi tuanze kufuata muda kuliko kujijali wenyewe.
Okay, na ndio mafanikio.
Naam, naam,
Bana, hii ni Manye Media kama ulivyoseti hapo kwenye kiti chako, na kila siku tunakuletea vitu ambavyo wewe mwenyewe unashindwa kuelewa vinatoka wapi, lakini all the all si tuna bless kwa sababu wewe unakwenda kutuona na unakwenda kutusikiliza, tuna appreciate sana. Endelea kushare na watu wengine ili waweze kujua ni kitu gani ambacho sisi tunawaletea kupitia Manye Media. Niko na Kavumba, siwezi kumsema sana wala kumtambulisha sana, sura yake ni kitambulisho tosha cha wewe kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kwenda kuongelea. Kavumba, tupe siri ya mafanikio.
naam brother. Ah, siri ya mafanikio kiukweli ni kukaza sana, ni kukaza na kuwa mvumilivu na kukiamini kile ambacho unaamua kukipambania. Ukiamini unachokipambania alafu ukawa ni mtulivu kwenye kile kitu, mafanikio yanakuja. Yes.
Wewe mzaliwa wapi?
Mimi ni Mnyamwezi, Tabora.
Mnyamwezi.
Tabora, naam.
Sawa. Wanyamwezi napenda sana umalaya.
Hapana, yani unajua sifa ya Mnyamwezi hasa sisi watu wa kiume, yani tukipenda sehemu tumependa.
Alafu wewe
Mm. Eh?
kwa nini ikifika 50,000 unaanza kufanya mahesabu? Ndio maana nimekuuliza Wanyamwezi mnapenda sana umalaya. Unajua mimi nimekaa sana na kuangalia kwenye ile series,
Naam.
nikajua labda kule kijijini ulikokimbilia utaenda kuacha ule ujinga wako.
Ehe.
Toba.
Unajua kilichonichanganya blaza, mimi nimeenda kijijini, nimeanza biashara ya mchicha, lakini cha ajabu sasa niko pale shambani namuona msichana mzuri kuliko eh?
Ehe. Ndio. Lakini kwa nini ukuvumilia?
Ah, ni nguvu.
Kile chombo ungevumilia.
Naam.
Mimi nilikuwa nataka uvumilie, basi useme naoa, kwa sababu tayari mjini umechafua.
Mm. Eh.
Sasa kijijini tena unaenda kuchafua. Wewe ujione huruma.
Ah, kiukweli kwa swala la kuvumilia kwangu ni ngumu ngumu sana, kwa sababu nina historia nyuma mpaka nimekuwa hivi.
Ngumu.
Unajua kitu hakiji bila sababu, yani kuna sababu mpaka nimeamua kuwa hivi.
Bila sababu. Kabisa.
Yani mimi historia yangu maanake kuna mtu nilimwamini sana, Nilimwamini sana, nilitumia gharama kubwa mahali, nikatumia gharama kubwa ya ndoa, nikaona nothing.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona niwape tu budget, mimi nipige mara moja nipite, nipige mara moja nipite, lakini haizidi hapo.
Mimi usizidishie 50,000.
Yani ni kosa kubwa. Kama yule dada Kipini nilimpa 50,000 alafu akaniambia twende guest, twende guest, yani niongeze la nyingine, haiwezekani.
Hiyo 50,000 na nyingine. Haiwezekani.
Ikaishia pale pale.
Tunamalizia huo. Ah, siongera sana.
Nashukuru sana brother.
Kiukweli mnaenda mbali.
Ndio.
Sasa tunajiuliza sisi, je, huko mbali mnakokwenda na mafanikio yako mbali zaidi ama mnafanya tu kwa sababu ndio talent ziko kwenye damu?
Kiukweli tunatamani kufika mbali, tumeenda mbali, lakini bado tuna ndoto za kuwa mbali, kwa sababu kuna watu wengi sana wawekezaji wanatamani kuwekeza kwa mtu ambaye yuko serious, na sio kuwa serious tu, lazima uwe na fan base. Kama sasa hivi maisha yamebadilika, imekuwa kwenye digital, yani kila kitu kimekuwa kwenye simu.
Simu.
Mitandao tofauti tofauti sasa hivi wanalipa sana, na ili wawekezaji waweke kwako wanahitaji kuona kwanza una namba. Namba zikiwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni rahisi sana mtu kuwekeza kwako, lakini unaweza ukawa na namba pia ukawa huna heshima na kazi. Kwa lazima uwe na heshima na kazi unaoifanya. Ukiheshimu na yenyewe itakuheshimu. Kwa ndoto yetu sisi ni kubwa sana brother. Tupo kwenye hili swala la kutafuta majina makubwa, tufike mbali, lengo wawekezaji waje wekeze kwetu tuweze kufanikiwa zaidi na zaidi.
Hongera.
Nashukuru brother.
Wewe heshima yako iko wapi kwenye hicho?
Heshima yangu kwanza ipo kwenye kazi nayoifanya. Ukiangalia sasa hivi hakuna kazi nyingine ambayo naifanya sanaa, kwa sababu nikifanya kazi nyingine sanaa naipoteza. Yaani nikisema kwamba nifungue duka sasa hizi nianze kuuza duka, duka lina wivu, litataka niwepo muda wote, na sanaa ina wivu. Ukienda sehemu nyingine na kuvuta njoo. Kwa hiyo sasa hivi nimewekeza sana akili yangu, nguvu yangu, maarifa yangu kwenye sanaa na naiheshimu sana sanaa.
Mashabiki wako wewe wako wapi?
Mashabiki
Kwa duniani wako wapi? Unaamini mashabiki wanaokubali wako wapi? Tanzania, Kongo, Burundi, Kenya, Uganda, Australia, Canada, Marekani. Unaamini wewe wako wapi?
Kwa kweli kwa mashabiki zangu sana ni nchi tatu. Tanzania ni asilimia kubwa, ila kwa mataifa mengine ni nchi tatu sana. Hata kama nikiingia live kwenye mitandao yangu napata sana kutoka Saudi Arabia, napata kutoka USA, USA pale pale, Canada, United Kingdom, napata sana kwenda falme za Kiarabu. Yani falme za Kiarabu mashabiki ni wengi
Wa kiume au kike?
sana brother. Nje sana napata watoto wa kike.
Wameridhika na 50,000 yako?
Kwanza kuna wengine wanasema kabisa kwamba hivi ulifikiria nini kufanya hivi? Unajua brother, nilichoshukuru sana kwenye ile series, nimefanya kitu ambacho watu wameona kabisa kama nina uhalisia wa yale maisha.
Yes. Mimi ni miongoni.
Na ni miongoni.
Yes. Uliniongopea kabisa nikasema huyu jamaa halalishi chenchi.
Kiukweli na appreciate sana idea ya mwandishi wa Dunia na director.
Kafe vipi?
Yule dada
Kupa tabu.
yule dada kwa kweli sina amna yule dada. Ila season 2 kuna dalili za mimi kukutana naye jela, kwa sababu sidhani kama nitaachwa salama.
Yes. Eh?
Yule ni mwanafunzi alafu ni binti mzuri na inavyosemekana ni mtoto wa kiongozi wa kile kijiji.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo siwezi kuachwa salama na tayari kasi ameshakamatwa.
Ndio.
Kwa hiyo nahisi kuna jambo litatokea. Ngoja tumsikize mwandishi nini ambacho kitaendelea.
Anachofanya. Na mimi nilipenda sana season 2 kukutana na Kathy, alafu nione.
Yes, yes. Naam.
Alafu nione umkute jela, alafu yale aliyokutendea Malinda akapindua.
Brother, katika changamoto nayoipata kwa Tanzania ni issue ya Malinda, ila kwa nje wana appreciate, wanasema kwamba ile ni kazi na nimeitendea haki.
Kavumba bana. Ndio.
Ila hapa Bongo kuna sometimes nikiingia live, wewe mwanangu Malinda yapo, mwanangu inaniuma.
Ah, yapo.
Lakini mashabiki jamani wamanye mnaotazama hii video, Malinda yapo, yani mimi ni gentleman, yani niko vizuri.
Yes. Asante.
Niko vizuri.
Bana Kavumba, mimi nakutakia mafanikio marefu kwa sababu maisha haya kama unavyofanya safari, nimekuona pia kwenye safari na sijui nisemeje na sijajua nini ambacho kitaendelea kwenye safari, ingawa bado tunaitazama safari kama safari.
Naam brother. Naam. Naam. Yes.
Nyinyi ambao mnafanya safari ndio mnajua kodi zenu ambazo ziko kwenye safari, pamoja na wewe director, pia wewe ni mwigizaji ndani, ni mshiriki niseme, na madirectors wengine ambao mko nao.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi hatutaki tuanze kuhoji kuhusu safari, ila tunataka wananchi ama watazamaji wa safari waje baadaye wawaoji, alafu sisi tupate nafasi ya kuja kuwahoji tena, kama nilivyokuja kwa ajili ya Dunia, na sasa hivi mnakwenda season 2.
Naam. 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 Sawa sawa. Naam. Ndio. Naam.
Na kwenye Dunia tumepata story nyingi sana hapa katikati. So siwezi kukuuliza wewe kwa sababu wewe sio mhusika.
Yeah.
Mimi kilichonisababisha nikutafute ni Malinda yapo.
Yeah. Kiukweli Malinda yapo.
Na umeshatuambia Malinda yapo.
Yapo kabisa.
Jamani, Kavumba alisema Malinda yapo.
Yeah.
Na watu wa USA, Kavumba kama mnamtaka mna comment hapo bana, tu Kevin tuletee Kavumba tupige naye story. Mimi nitamleta mpaka USA, mtapiga naye story na mtashare naye vitu vingi sana. Huyu ndo Kavumba wa Dunia.
Yeah.
Kwa hiyo watch sana hapo, utaendelea kujua vingi kupitia Kavumba. Ndio maana bado niko na Kavumba. Nataka nimuulize vitu ambavyo nafikiri vinaweza vikakufanya hata wewe ukaenjoy kupitia hiko ulichokishika mkononi. Haijui ni simu ama uko kwenye TV ama uko club ama uko bar unakunywa bia, lakini kumbuka niko na Kavumba na ni mtu mzuri sana kwenye performance ya Dunia, na sasa hivi yuko kwenye safari. Sijajua kitu kingine ambacho atakwenda kufanya after safari. Safari ni season mpya ambayo Kanumba pia Kavumba, sorry sio Kanumba, Kavumba ameshiriki kama director, ameshiriki kama actors.
Naam.
Kwa hiyo so tutakwenda kuona kwenye vitu vyote. Kwa hiyo tunaegemea sasa hapa ili tuweze kujua sasa Dunia yake na safari yake, kwa sababu kashafanya Dunia, sasa yuko kwenye safari, kwamba amemaliza Dunia na anaanza safari. Bana, vipi kwenye tasnia ya series, kwenye dunia ya sanaa, nyinyi kama waigizaji mna mtazamo wenu ukoje huko mbele?
Safi brother. Naam. Kiukweli mtazamo uliopo, kwanza tunashukuru sana hizi social media, YouTube na vitu vingine, tunashukuru imetubadilishia sana soko Tanzania. Yaani kuna muda kama unakumbuka zamani tulikuwa tunafanya door to door, tunauza CD mlango kwa mlango.
Mlango kwa mlango.
Umeelewa? Tukatoka hapa tukaenda Steps, tukaenda wapi si nini?
Splash, pilipili.
Splash huko Pilipili Entertainment, tumeuza kwingi huko, lakini ikaja issue kwenye ma TV makubwa, lakini changamoto kaja kwenye ma TV, unauza unachelewa kupata pesa.
Yeah. Okay.
Ilivyokuja issue za YouTube, Facebook na vitu vingine, kwanza tumeshukuru sana.
Okay.
Una shoot nje, unapostia ndani. Tumeshukuru sana sana kwenye kivuli mapema sana
Unashuti kwenye jua, unapostia kwenye kivuli. Na inalipa.
sana kiukweli, digital inalipa sana. Wasanii wengi, ma content creator wana fedha nyingi sana sasa hivi. Ukiangalia kama Facebook sasa hizi mtaji ni mdogo, ni simu, mic, mtu anafanya na anapata hela nyingi sana. Hata kwenye YouTube pia. Ukiangalia kama sisi tuna numbers kwenye Dunia milioni 800,000, 700,000 iko hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana, kwenye industry imebadilika sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Series ya kwanza wewe kutoa mpaka tumekujua kwa jina la Kavumba ni Dunia ama kuna nyingine kabla ya hapo?
Kiukweli ni Dunia. Dunia, ila nimeshuti series nyingi brother.
Na hujatoboa.
Mpaka Snake Boy nimeshuti ya Clamvevo.
Ah, okay.
Nimeshuti nyingi mno mno. Kwenye Azam nimeshuti series nyingi na kina Emedi. Yaani brother, siwezi kusimulia vitu vingi ila na appreciate sana Dunia. Ila kwa sasa nimeanza Safari na Safari.
Sawa.
Naam.
Sitaki kukuchonganisha na watu kwa sababu si kazi yangu kukuchonganisha na watu.
Naam. Naam.
Ila tunasikia stori nyingi sana kwenye Dunia kwamba kuna watu wamefanyiwa vitu ambavyo ni vya kusikitisha.
Naam.
Yaani kwenye malipo wasanii wanalipwa chelewa, kama yule mdada nani anaitwa Matrida.
Matrida. Yeah.
Imetrend sana issue yake hiyo, mpaka akawa anakasirika na mwisho siku mkamuua kwenye movie, mkamfukuza na vitu kama hizo. Ni story tu za kitaa na social media ama ni serious kabisa kutokana na bosi anayoisimamia hiyo?
Matrida mimi nawasiliana naye mpaka saizi.
Okay.
Bosi ni bosi wangu mpaka saizi. Siwezi kuzungumza upande wowote, ila nataka nizungumze kwa mtu atanielewa vizuri. Kuna kipindi Clouds TV nani Clouds, yeah?
Clouds Media.
Yeah, is Clouds Media. Kuna kipindi walikuwa na kauli mbiu inasema kuwa unachotaka. Dunia, kuwa unachotaka. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivi kwa sababu unapokuwa kwenye sanaa, mtu yoyote anayekumiliki kwenye sanaa anakupakulia dunia. Sasa wewe utachagua kuwa unavyotaka. Yaani maana yake sio, umenielewa hapa, nimezungumza kwa bosi na kwa mfanyakazi, ila vya ndani zaidi mpaka amekufa kwenye Dunia, hivyo siwezi kuvizungumza kwa sababu sivijui kiundani. Ila kama msanii yoyote akizungumza kwamba halipwi, haliziki na anachokipata, amekuwa star, ana jina kubwa, umefunguliwa dunia kuwa unachotaka. Yes.
Asante. Watazamaji, mimi siwezi kuzungumza sana. Nikizungumza sana inawezekana nikaharibu ama nikaleta vita kati ya Kavumba na mabosi zake, Kavumba na wasanii wenzake.
Yeah.
Labda Kavumba, la mwisho kwa watazamaji wetu kupitia Manye Media, watufanyie nini kuhusu wewe, kuhusu Manye Media? Kavumba.
Watazamaji na mashabiki wa Manye Media na Kavumba pamoja na series ya Dunia. Niko hapa mimi Alwata ni Kavumba, mzee wa budget. Na nachokiomba tu ni kwamba msubscribe kwenye channel ya Manye Media, alafu mbonyeze alama ya kengele ili mpate notification ya interview mbalimbali. Acha Kavumba, kuna zingine za watu wengine mastaa na watu maarufu zitakuja kwenu. Pia mcomment, mshare na kulike pia kwenye YouTube channel ya Manye Media. Lakini pia mmenifuatilia sana kwenye Dunia na bado nitaendelea kuonekana kwenye series ya Dunia season 2. Muendelee kuifuatilia, nitaonekana. Lakini kwa sasa hivi mikono yangu salama nimepeleka kwenye Five Freshers YouTube channel. Kuna series inatengenezwa, inapikwa, inaitwa Safari. Mimi ndo director lakini pia ni actor ndani ya hiyo series. Kwa hiyo stay tuned, utapata vitu vingi ulivyokuwa unapata vya Kavumba kutoka kwenye Dunia na kwenye Safari utapata, lakini kwenye Dunia bado vitu vizuri vinaendelea kuwepo.
Asante.
Asante.
Bwana, si hatuna la ziada. Director wangu anaitwa Kemo, nipo na director mkubwa anaitwa Anse Vipaji, naye ni miongoni mwa watu ambao kwenye safari wanakimbia. Nyuma ya kamera kuna watu wengi, siwezi kuwamaliza. Asante, hatuna la ziada. Bye.